Nataka niseme kwamba sisi akina baba tunayo mambo ambayo sio wepesi kuyasema, kwa sababu unaangalia unachokisema unakuwa mwangalifu nacho. Lakini pia akina mama mna mambo ambayo mnapenda baba ayafanyie kazi, anaposhindwa kuyafanyia kazi inasumbua. Pamoja na hayo yote, nataka tuzungumze vitu ambavyo vinasumbua ndani ya ndoa zetu, vitu ambavyo vinasumbua ndani ya ndoa zetu, kiasi kwamba unajikuta unayempenda bado unampenda, lakini unatamani aache hiki, unatamani aache kile. Ni vitu vipi ambavyo as much as tunatamani aviache, je, unaviangalia ni vitu vya hatari kiasi gani? Ni vitu vinaleta uchungu kiasi gani? Tunapokuwa tunafika mahali ambapo hatuwezi kuelewa vizuri picha ambayo mwenzako anakuwa nayo, unaweza ukashindwa kumsikiliza, na unaposhindwa kumsikiliza unazidi kuongeza shida ndani ya ndoa. Leo tuna watu ambao wamekaa kwenye ndoa sio kwa sababu wanaifurahia ndoa, ni kwa sababu hana nyuma, hawezi kuondoka tena, hawezi kukimbia tena, amefikia mahali ambapo hawezi kuondoka tena, na kwa sababu hiyo inakuwa ndoa inakwenda tu ili iende. Lakini kusema ukweli, kama Mungu akisema analeta option, ataichagua option ya kuchomoka ndani ya ndoa. Atachukua option ya kuchomoka ndani ya ndoa. Na kwa hiyo, kwa sababu hiyo, ni vizuri wakati mwingine tuweze kujadili vitu mahali hapa. Wakati mwingine mtu mwingine unakuwa wazi zaidi kuvisema vitu hivyo. Kitu cha kwanza ambacho nafikiri watu wengi tunatamani kwenye ndoa zetu kifanyiwe kazi ni heshima kwa mwenzako. Heshima kwa mwenzako. Sasa upendo lazima uwe na heshima. Upendo usipokuwa na heshima ni upendo ambao haujakamilika. Tunapokuwa tumeoana au wakati tumechumbiana, tunapokuwa tunachumbiana, heshima inakuwa kubwa. Mwanaume unakuwa na heshima kwa mwanamke, mwanamke anakuwa na heshima kwa mwanamume. Tunakwenda vizuri sana, tunaheshimiana vizuri sana. Ni kwa sababu ndani ya upendo kuna heshima. Upendo usiokuwa na heshima sio upendo sahihi. Hakuna upendo usiokuwa na heshima, ndugu zanguni. Kwa hiyo lazima wakina baba tujue kuwaheshimu akina mama, na lazima akina mama wajue kuwaheshimu akina baba. Upendo ulio kamili una heshima. Heshima ni pamoja na kutokufanya vitu ambavyo mwenzako kwake havipendezi. Tunaposhindwa kulishikilia hilo, tunasababisha makovu au madonda ndani ya ndoa zetu. Hakuna upendo usiokuwa na heshima. Heshima ni pamoja na kuwa uangalifu na vitu ambavyo mwenzako anavieleza kwako. Kuna njia mbalimbali za kueleza vitu. Mwingine anaweza kaeleza kitu katika hali ya uchungu, na mwingine anaweza kaeleza kitu katika hali ya kukujulisha, na mwingine anaweza kaeleza kitu kupitia ndani ya hasira. Lakini haijalishi wanaeleza kwa namna gani, ni muhimu sana tujue namna ya kuvibalance vitu ndani ya ndoa zetu ili kuiendeleza heshima. Sasa ndoa nyingi leo, ukiwa mwaminifu, ndoa nyingi leo kuna kiwango fulani cha heshima kinapungua baada ya kuwa tumezoeana, baada ya kuwa mmezoeana, baada ya kuwa mmekaa pamoja muda mrefu, baada ya kuwa kumekuwa na hali ya kutukanana, matusi makubwa, baada ya kuwepo na hali ya magomvi, mke unapigwa au mume unapigwa, baada ya kuona unadanganywa kwa njia moja au nyingine, kiwango cha heshima kinashuka. Kiwango cha heshima kinaposhuka, inakuwa sasa unafungulia vitu vingine. Unafungulia vitu vingine. Na for some reason there is a human nature. Kuna hii hali tu ya kibinadamu ambayo tunakuwa nayo wanadamu, kwamba kuna kuzoeana fulani kukienda mbali, hali ya heshima inapungua. Ni rahisi sisi waume kuwazoea wake zetu, maana tunaishi nao. Ni rahisi wake zetu kutuzoea waume, maana tunaishi nao. Lakini mazoea hayapaswi kuwa mazoea yale ambayo unakuta hata heshima ya mwenzako unaanza nayo pia kuishusha chini. Na mara nyingine unapokuta Mama hajui namna ya kudefend au kujidefend, kujizuia, kujikinga ili heshima yake isipotee. Anapokuwa hajui namna ya kujikinga, anaendelea kudharaulika na kudharaulika na kudharaulika. Vivyo hivyo baba pia. Baba asipojua namna ya kujilinda au kujidefend, kujiprotect katika ndoa, anazidi kuzoeleka. Asipojua namna ya kujilinda, naye atafikia mahali fulani heshima yake itapungua. Kwa hiyo tunajikuta sisi sote tunajikuta tuna hali fulani ambayo inabidi tuicreate ya kujilinda ili kuweza kuepusha kuzoeleka sana. Mama anasema kitu unakichukulia juu juu, au baba anasema kitu unakichukulia juu juu. Mara nyingi akina mama wana vitu ambavyo wanatuambia akina baba tunavichukulia juu juu. Ziko sababu nyingi kwa nini tunafanya hivyo, lakini pamoja na hayo ni muhimu kumsikiliza mwanamke. Ngoja niongee kutoka upande wa mwanamke. By nature, na sijui, I don't know how it happened, sijui ilitokeaje, lakini by nature nimekuwa nina huruma sana na akina mama. And this is just me. This is just me. This is just me. I don't know. I don't know. Niseme tu labda Mungu aliamua kunifanya hivyo. I don't know. Lakini nimekuwa na huruma sana na akina mama. Natoa machozi kwa sababu ninakumbuka kwanza kabisa nilikuwa na huruma sana na dada zangu. Yuko dada yangu mmoja, nisimtaje jina, alipita kwenye maisha magumu sana nikiwa mdogo sana, na maisha magumu aliyoyapita nilijikuta ninatembea na huruma sana. Nasikia na huruma sana, nikawa natembea na huruma sana, namhurumia sana dada yangu. Lakini hiyo hali imeendelea mpaka leo. Mwanamke, maandiko yanasema ni kiumbe dhaifu, na kwa sababu ni kiumbe dhaifu, ni muhimu sana tuweze kuwa tunajua namna ya kumbeba kama chombo kidhaifu. Mwanamke sio wa kupambana naye, mwanamke sio wa kupiga, mwanamke sio wa kudharaulisha, kudhalilisha. Mwanamke sio kiumbe kisichokuwa na thamani. Tena anapoacha kwao, alafu wengine sio tu kwamba anaacha kwao, lakini anaacha kwao alafu huko kwao pia baba anafariki, mama anafariki, anabaki anakutegemea wewe mwanaume. Hayo lazima yakushike. Na ukiwa una roho ya Mungu, roho ya huruma, kuna vitu vingine unamwachilia mama, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya huruma. Ukiwa baba usiyekuwa na huruma, unakuwa katili. Ukatili ni kitu kimoja kibaya sana. Ukikosa huruma utaishia kuwa katili. Ukikosa huruma, kuna vitu utamfanyia mama vibaya sana. Ni huyu mama ambaye anatunza watoto wetu. Ni huyu mama ambaye anahangaika na watoto wetu. Ni huyu mama ambaye kwa miezi 9 anatunza mtoto tumboni. Mateso anayoyapitia hatuyajui. Ni huyu mama ambaye mtoto anapozaliwa hawezi kulala vizuri. Hawezi kulala vizuri. Kuna wimbo mmoja aliimba mtu mmoja, hajaokoka, lakini maneno ndani ya wimbo ni mazito sana. Maneno mazito sana. Hebu nione kama naweza nikau play huu wimbo. Nione kama naweza nikau play huu wimbo. Namzungumzia mama. Jamani, kama uko hapa umejiunga, naomba ukaribishe marafiki zako tusikie wimbo kwanza. Jesus. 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 I hope nitaweza kuupata. Hope nitaweza kuupata. Wengi mnaofahamu nasema hakuna kama mama. Hakuna kama mama. Hakuna kama mama. Nimeupata huu hapa. Nataka usikilize maneno haya alafu niendelee.
Taylor app, connect with the real.
Usikilize maneno haya alafu niendelee.
Unanigusaga sana wimbo. Ni wimbo wa dunia lakini maneno, sikiliza maneno. Sikiliza maneno. Sikiliza maneno, sikiliza maneno. Nataka kuzungumza kitu.
Nani kama mama?
Sikiliza maneno, sikiliza maneno.
Oye, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama.
Yeah.
Mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini mama?
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Maneno muhimu sana haya.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama?
Mke wako ni mama wa watoto wako.
Nani kama mama?
Kama vile ambavyo mama yako na mama yangu alihangaika na mimi,
Mama yoyo.
kama vile mama yangu alivyohangaika na mimi, kama ambavyo mama yako alihangaika na wewe, mke wako naye anahangaika na watoto wako.
Hello mama,
Ndio maana tusipokuwa waangalifu akina baba, tutafika mahali watoto watapenda wamama kuliko sisi.
ninakukumbuka sana mama, siku na mchana, na kuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ai ulinifundisha vyema, si na kuombea upumzike salama.
Sikiliza maneno haya. Jesus.
Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia ya kweli mama, matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia mama, Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala cheti, ila ni zaidi elimu ya chuo kikuu.
Jesus. Sikiliza maneno. Sikiliza. Sikiliza.
Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi.
Ukilia mtoto akilia usiku, mama hawezi kulala
Huwezi kukubali ni umacho usiku nawe ufumba macho yako. Mapenzi ya mama kwa mtoto wake haina mfano, hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend hayafiki hata robo.
kabisa.
Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikiumwa usiku mama, lazima utakesha na mimi.
Sikiliza.
Mola wasaidie wakina mama wote, wape maisha marefu. Nani kama mama?
Nasikiliza.
Mama ni mama, yeye mama. Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Mama, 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 nasema mama ni mama.
Umeyasikia hayo maneno?
Nani kama
Mke ni mama wa watoto wetu, na kwa sababu ni mama, tusipokuwa waangalifu, unafika mahali leo tunao vijana wakubwa kabisa. Wewe inawezekana unayenisikiliza hupatani sana na mama kama baba yako. Wako wachache ambao wanapatana sana na baba kuliko mama, lakini wengi wengi watoto wanapatana na mama zao kuliko akina baba. Wazee wetu baadhi yenu ninyi, haikunitokea mimi, lakini baadhi, baba alikuwa ni mkali sana, baba alikuwa anapiga sana, baba alikuwa anashinda huku anakoshinda, ulevi na vitu mbalimbali. Labda mahali pengine unakuta baba ana mke mwingine huku, ana watoto wengine huku, ni vurugu tu. Nataka nikwambie ndugu zanguni, lazima tujue kuwapenda wake zetu, tujue kuwaheshimu wake zetu, tujue kuwasikiliza wake zetu, maana wao wako mahali ambapo ni vyombo dhaifu. Tena sio tu vyombo dhaifu, wanatembea na hofu. Kuna vitu vingine tukifanya vinamtia hofu mama, anaogopa labda utapotea, labda anaogopa utalala na mwanamke mwingine, labda anaogopa utamdanganya, labda anaogopa utafanya hiki. Lazima tujue kuingia kwenye feelings za wake zetu, lazima tujue ku accommodate feelings za wake zetu. Mungu atusaidie sana jamani, hiki ni kitu cha muhimu sana. Whether umeokoka au hujaokoka, tujifunze kuwasikiliza kina mama. Na kama ndoa yako imefikia mahali ambapo machungu yalikuwa mengi kiasi kwamba hata heshima ilishapotea, tafuta namna tena ya kurudi. Kuomba msamaha ndio hatua ya kwanza. Kuomba msamaha ndio hatua ya kwanza.
Akina mama wanajikuta wanapendwa na watoto wetu zaidi kuliko sisi. Sasa lazima kuwa kuna balance. Mtoto, wakina mama wanajua namna kuwaendekeza watoto na vitu fulani, wanajua kuwaachilia watoto sana, wanakuwa waoga kuwachapa watoto mara kwa mara. Sisi akina baba tunawachapa, tukiwachapa watoto wanatengeneza distance na sisi, tunajikuta hawawi karibu na sisi kama wanavyokuwa karibu na mama zetu, inaeleweka. Lakini the bottom line, tujue namna ya kuwapenda wake zetu. Sizungumzi sana habari ya watoto as such, nazungumza habari ya wake zetu, namna ya kuwasikiliza, namna ya kuwaombea. Lazima tujue namna ya kuwaombea, kuwasikiliza hofu zao. Wanatembea na hofu, wanatembea na vitu vinawasumbua. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuwasaidia wake zetu. Akina mama, lazima mjue namna ya kuwasikiliza waume zenu. Lazima ujue namna ya kumsikiliza mume wako. Kazi inakuwa kama mwanaume tayari anakudharau, anakuonea, anakupiga, hauna thamani, ana take advantage of you. Hapo inakuwa ngumu kweli. Na I wish ningekuwa na majibu. I wish ningekuwa na majibu ya kila neno, lakini sina majibu. Lakini niseme kwamba ni muhimu sana sisi akina baba tujue namna kuwahurumia akina mama, kwa sababu ya huko ambako wamepita na huko ambako wanapita, kutunza watoto, kutunza nyumba na kuhangaika na vitu vingine. Tunapofikia mahali ambapo tunashindwa kutengeneza uaminifu ndani ya ndoa, tunapokosa uaminifu tayari, kukosa uaminifu ndani ya ndoa kunaingiza tatizo la heshima ya ndoa, heshima ya mume, heshima ya mke kupotea. Mwanamke ukilala nje ya ndoa inamuuma mwanaume kuliko unavyofikiria. Lakini ukichunguza, wanaolala nje ya ndoa wengi ni akina baba. Akina mama si sana kama akina baba. Ukichunguza ukaangalia difference kwenye rate sasa si nini Kiswahili. Ukiangalia rate ya nani wanaenda nje zaidi, utakuta kina baba wanaenda nje zaidi kuliko akina mama. Tujue namna ya kuwasaidia kina mama. Sasa leo nataka uulize swali, niko hapa nataka kusoma maswali na sijui kama kuna wengine mmeshauliza. Hebu niangalie. Hebu niangalie kama kuna maswali yoyote hapa. Nataka uulize swali, nataka uulize swali, nataka uulize swali. Nataka uulize swali, nataka uulize swali. Kuna vitu vingine leo inabidi tuvizungumze kwa pamoja. Uliza swali, uliza swali, uliza swali, uliza swali. Kuna mtu mmoja anasema unajua wanaume wa Afrika. Na mimi nigusie hapo hapo. Sisi wanaume wa Afrika, nchi hii tunapoishi sasa hivi, kuna wanaume wako wanafungwa, kuna wanaume wako wanatiwa ndani kwa sababu unatoka na ile mentality ya kupiga mke, ya kumweka mke kama chombo fulani ambacho hakina sijui thamani, sio hakina nini. Jamani, ukienda nchi zilizoendelea, kama unanisikiliza wewe, wewe ni mama unapigwa na unakaa nchi za nje ambako kupiga mwanamke hakuruhusiwi, mwambie mume wako aache. Na wewe kama ni mama unanisikiliza, wewe kama ni baba unanisikiliza, usipige mke, utafungwa. Unanisikia? Utafungwa. Narudia tena, utafungwa. Kwa sababu unaweza ukampiga mara ya kwanza akaficha, ukampiga mara ya pili akaficha. Wako wengi leo unapozungumza mmeshapigwa sana na hamwezi kusema. Mmeshapigwa, unaogopa kusema kwa sababu ukisema atafungwa na ndio ndoa imekwisha. Kwa hiyo unavumilia kipigo, mnadundwa kweli. Sio tu nchi zilizoendelea, hata huko kwetu Afrika wanawake mnadundwa kweli. Ndugu yangu mmoja, nisimtaje jina, nisiseme wala, lakini kina mama, Mungu awalinde, Mungu awatie nguvu, mnavumilia mengi. Sizungumzii wale wakina mama ambao ni magangwe, sizungumzii wakina mama ambao ni majeuri, na naogopa kuwa mwepesi kusema gangwe na jeuri kwa sababu mtu mwingine, mwanamke mwingine ameingia ndani ya ndoa akiwa sio gangwe, ameingia ndani ya ndoa akiwa sio jeuri.
Vipigo, dharau, kutukanwa kuliendelea sana sana. Amelia sana akakosa msaada. Amelalamika sana amekosa msaada. Yeye ndio wa kupigwa, yeye ndio wa kulia kila wiki, yeye ndio wa kuonewa. Akafika mahali ikabidi awe jeuri. Ujeuri haukutokea tu hivi hivi, ni ujeuri ambao amesababishwa. Sasa hata sijui namna ya kusema zaidi ya kukwambia wewe mama, pole sana, pole sana, pole sana. Ngoja nikuombee wakati naendelea, nikuombee wewe ambaye unapigwa sana. Sijui hata wako wangapi leo, sijui wako wangapi. Wewe unapigwa sana na huwezi kulalamika, huwezi kulalamika, huwezi kufanya chochote. Umekuwa mwoga. Sasa unamuogopa mume wako, sio kwa sababu unampenda, unamuogopa kwa sababu ya kupigwa. Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mama huyu ambaye anapigwa sana. Asante kwa sababu pamoja na kulalamika kwake haupo msaada. Pamoja na kulalamika kwake hakuna anayeweza kumsaidia. Na kuomba Mungu mtakatifu unayejua machungu ya watoto wako, Mungu unayeona sirini, wanapigwa kwa siri, wengine wanaogopa hata kuwajulisha ndugu zao, wanaogopa kuwajulisha ndugu zao, wanapigwa sana, wanaogopa kusema hata kwa marafiki, wanaogopa aibu. Lakini wako wengine ananisikiliza sasa hivi anaanza kulia, mwingine jana tu amepigwa. Mungu mtakatifu mwenye rehema, wewe usipowasaidia hakuna atakayewasaidia. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine amekuwa anaona mama yake anapigwa, na sasa ameingia kwenye ndoa anapigwa na yeye pia. Ni nani atawasaidia akina mama hawa? Ni wewe Mungu wa rehema, ni wewe Mungu unayependa watoto wako. Ingilia kati Jehova, ukabadilishe maisha yao ya uchungu, ukabadilishe maisha yao ya kulia, ukabadilishe maisha yao ya maumivu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu hushindwi na jambo, e Baba, hushindwi na jambo, hushindwi na jambo. Kwa jina la Yesu Kristo, tetea watoto wako hawa. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Hebu niendelee kuangalia kama kuna maswali. Maswali hapa. Kuna maswali hapa. Sonda la masuka. Poleni sana mnaopigwa, poleni sana. Poleni sana mnaopigwa. Poleni sana. Poleni sana. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole sana. Poleni sana. Poleni sana. Unaweza ukapiga simu, mimi nitapokea simu leo. Ukipiga simu na tutajadili hapa hapa. Hebu nikuruhusu uweze kuiona namba ya simu ili tuweze kuendelea. Jesus. Kuna swali hapa. Kuna swali hapa kwa jina la Yesu. Poleni sana. Angalia swali la kwanza ili hapa. Swali nasema, je, unapomsemea mke wako au mme katika hali ya uongo kama utetezi au kuepusha tatizo, ila umetumia kama njia ya kumlinda na kumfichia udhaifu, je, ni sahihi? Na je, si dhambi? Swali lako ni zuri. Mungu akubariki mama. Asante kwa kuuliza hilo swali. Ngoja niseme hivi, tutakuwa waongo tukisema kwamba huwa hatudanganyi kuwalinda wake zetu au waume zetu. Na mimi sipendi tuwe na injili ambayo ina uongo ndani yake. Hebu subiri kidogo niweke mambo vizuri hapa. Subiri niweke mambo hapa vizuri. Subiri niweke mambo vizuri hapa. Subiri niweke mambo vizuri hapa.
Niweke mambo vizuri hapa. Jesus. Okay. Okay. Aya. Okay. Tutakuwa waongo tukisema kwamba huwa hatuwatetei wake zetu au waume zetu. Mahali pengine unadanganya. Uongo unabakia kuwa uongo. Hakuna mahali maandiko yanasema kuna uongo ambao sio dhambi. Labda niseme kwa hivyo kwa sasa hivi. Uongo ni uongo. Lakini kuna uongo unafanyika kwa sababu ya kumlinda mume wako, kumlinda mke wako. Hiyo ni sawa. Lakini pamoja na hayo, kuna uongo mwingine hatupaswi kuendelea kama tunaumia. Ni afadhali kumlinda mtu ambaye unamuona na yeye yuko concerned, kumuona mtu ambaye na yeye hataki kuendelea na hiyo shida, kumuona na yeye anaonekana anathamini unachomfanyia na anataka kubadilika. Kwa sababu ukiendelea kuonesha kwamba hana tatizo kwa kusema uongo, watakuja kukuta siku moja umetoka meno, watakuja kukuta siku moja umepigwa, umeumia, umevunjika au umekufa. Kuna watu tunajua wamepigwa na waume zao mpaka wakafa. Hatutaki hilo litokee, hatutaki hilo likupate. Kwa hiyo niseme kwamba kuna uongo mwingine ni mzuri, lakini kuna uongo mwingine ambao si mzuri kwa sababu unakuletea shida. Labda niwe nimelijibu hilo swali kwa kuishia hapo. Naona hakuna maswali mengi leo. Hamna maswali mengi. Kuna wengine labda unaogopa kuuliza swali hapa kwa sababu mtu atakuona umeuliza swali. Ninaelewa sana, lakini unaweza ukapiga simu. Utakapoiona namba imetokelezea unaweza ukapiga simu. Ngoja niendelee kuzungumza vitu ambavyo ni vya muhimu sana wewe kuvisikia katika ndoa. Akina baba, tukumbuke kwamba Mungu ametuamini kutupa wanawake, anakupa mke. Mungu amekuamini kukupa mke. Na hakuna mke ambaye anatolewa kwa mwanaume ili aende akateseke. Biblia inasema hivi, whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Chochote apandacho mtu, hicho ndicho atakachokivuna. Sasa unapopiga mke, kuna wasiwasi binti yako atakapoolewa akawa anapigwa. Kuna wasiwasi dada zako nao wakawa wanapigwa. Huwezi kujua utavunia wapi. Na kwa sababu hiyo tuwe watu au wanaume wenye huruma. Tuwe wanaume wenye huruma, kujua kuwahurumia wanawake, kujua kuwahurumia wake zetu. Tusimtie ujeuri mwanamke kwa kumfanyia mabaya mpaka anafika mahali anachoka. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana. Kwa sababu machungu yakikua yanafika mahali yanakuwa mengi, machungu yakiwa mengi yanafika mahali hawezi kuendelea tena. Hawezi kuendelea tena. Leo hii tuna wakina mama ambao wamekuwa mtu mzima lakini hampendi kabisa mume wake, anasubiri mume afe aseme. Na ni wamama ambao mwingine miaka 60, mwingine miaka 55, mwingine miaka 65, wameshakuwa wamama watu wazima, lakini akimwangalia mwanaume kule alikomtoa, mambo aliyomfanyia, mama anaishi na machungu kwa muda mrefu, yani inahuzunisha sana. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuwathamini wake zetu na kuepuka kuwapiga. Bwana amenisaidia leo, nina nafikiri miaka 20 sasa ya ndoa. Sijawahi, sijathubutu, na nimemwambia Mungu, naomba unisaidie mpaka ninakufa, nisiweke mkono wangu kwa mke wangu. Miaka 20 sasa. Sioni sababu. Ni kweli kwamba ni mwanamke mtiifu, ni kweli kwamba ni mwanamke mwenye upendo, ni kweli kwamba ni mwanamke ana tatizo, anampenda Mungu, na hayo ni ya kweli kabisa. Na ndio maana sijafikia mahali ambapo naweza kuwa tempted, kwa sababu itanisaidia nini? Huyu ni mwanadamu. Huyu ni mwanadamu. Anahitaji kuthaminiwa. Kwa hiyo lazima Ujue namna ya kuthamini mke wako. Lazima ujue namna ya kumthamini mke wako. Akina mama, jilinde na vitu ambavyo baba havipendi. Sasa ninyi mnaweza mkaongea mkajua baba hapendi nini, mnaweza mkaongea mkajua baba hapendi nini, nisiingie huko, lakini tu niseme kwamba vile vitu ambavyo unajua baba havipendi ujilinde navyo. Sasa nitakuja kuswitch kidogo hapa, lakini hebu niendelee kuangalia maswali. Niendelee kuangalia maswali hapa. Sema hapa sijalielewa vizuri. Anasema kuna wana wanapiga wanapiga wanaume zao. Yeah. Amesema kuna wamama wanapiga wanaume zao pia. Ni kweli kwamba kuna wanaume wanapiga wanaume. Neno moja tunaweza nikalisema, kupigana sio jibu la tatizo. Lazima utafute suluhisho ambalo ni la moja kwa moja. Kupiga mke, kupiga mume sio dawa. Unachosababisha, unafungulia machungu zaidi, unafungulia huzuni zaidi, unafungulia madonda zaidi, unafungulia vitu vibaya vingi zaidi. Kwa hiyo kupiga sio vizuri. Ushauri wa kwanza, lazima utafute wazee wa familia, utafute wachungaji, tafuta watu ambao wanaweza wakaeleza. Kuna swali limeingia hapa. Wanaweza wakakaa wakajadili mambo ya ndoa yako, likaletwa suluhisho ambalo ni la kudumu kuliko kupigana. Na wengi tunachukua hatua mkononi, unapiga, hasira zinakushika, unapiga. Huyu anasema jambo nauliza, kupeleka mme mahakamani. Swali zuri sana. Kumpeleka mume mahakamani, jibu la haraka sio vizuri, ndio jibu la haraka. Lakini unarudi tena kwenye sababu. Ni kwa nini unampeleka mume mahakamani? Ni kitu gani kimesababisha umpeleke mume mahakamani? Kuna wale wakina mama ambao mume amekudunda sana mpaka hujielewi tena, au mume amekudhurumu mali mpaka hujielewi tena. Sasa ukimdhurumu mwanamke mwingine ni urithi. Urithi ameachiwa na wazazi, wewe unachukua. Au mmetafuta pesa pamoja, mmehangaika pamoja, halafu unaanza ulevi, unaanza uzinzi, anakuambia usikilizi, anakuambia unapiga usikilizi. Kuna mahali ikienda sana ukawa husikilizi tena, anafika mahali anachoka, anaanza kutafuta hatua zingine za kuweza kuondoa tatizo. Kwa hiyo jibu la haraka haraka, si vizuri kumpeleka mume mahakamani. Lakini inapofikia mahali ambapo huoni msaada, hakuna wazee wanaoweza kukushughulikia, hakuna msaada kabisa umeshindikana, mimi ushauri wangu, hatua ya mahakamani iwe ni hatua ya mwisho baada ya zingine zote kushindikana. Baada ya zingine zote kushindikana, unaweza ukapasuu the court, unaweza ukaenda mahakamani kwa ajili ya kutafuta amani, maana mahali pengine ni ngumu sana kuyatatua matatizo. Angalia tatizo ninge tena, swali jingine limetumwa hapa. Swali jingine limetumwa hapa. Mungu akubariki sana mama. Thank you for the question. Again, kama nilivyojibu ni hivyo. Kama umeona namba ya simu, usiache kutuma swali lako, usiache kutuma swali lako. Usiache kutuma swali lako. Ukiwa unasikia vibaya kuuliza hapa, I understand very much. Swali jingine hapa. Anasema kwamba yeye ni mwanamke, lakini kuna wanawake wana mdomo sana. Wana mdomo sana kiasi kwamba anamtia hasira mume wake. Hilo ni kweli. Na kina mama tunajijua namna ambavyo Mungu amewabariki. Mungu amewabariki, mnaweza mkaongea na msichoke. Kama mngekuwa mnatumia petroli kuongea, mngekuwa mnatia hasara sana kwenye ndoa zenu. Manake la, mnaweza mkakaa mmepanga kukutana muongee saa moja, mkimshtuka hivi mmekaa masaa 4.
Kwa hiyo Mungu amewabariki. Ni jambo, sio jambo baya, ni jambo zuri. Lakini niseme tu kama alivyouliza swali, tuwe waangalifu. Mdomo unamfanya mwanamume anapata hasira. Ukimtia hasira mume wako, kama sio aina yangu, maana mimi kupiga mwiko, mimi kupiga mwiko. Na najua wako wengi sana hapo wanaume hawapigi, wengine nawajua, wengine siwajui, na umjua mume wako. Kuna wanaume pale nawapongeza ninyi kupiga mwiko. Very good, very good, very good. Lakini kuna wale wako wewe unamjua mume wako alivyo. Kuna wanaume unamjua hapendi mdomo. Kwa hiyo fanyia kazi swala la mdomo. Mungu amewabariki sana kina mama, mnaongea nyie le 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 le. Naongea kweli, lakini Mungu atusaidie. Kwa hiyo jilinde sana kwenye kuongea, jilinde sana na mdomo. Na mimi kitu kingine ambacho ninajifunza napoendelea kucancel ndoa mbalimbali, napoendelea kuzungumza na watu mbalimbali, jifunze kunyamaza. Hata kama unatukanwa, usirudishie. Hata kama unafanyiwa ubaya fulani, kuna ubaya na ubaya, kuna ubaya ambao unaweza kunyamaza na usidhurike. Jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza, itakusaidia sana. Kuna swali jingine linaingia tena hapa, sijui kama nimeelewa sana. Kama amekupiga na una ujauzito na anakupiga kwa sababu ya mwanamke mwingine, sijui kama nimeelewa. Jana kifupi ni kwamba mwanamume akiwa muhuni, mwanamume akiwa mzinzi, mwanamume akiwa na wanawake wa pembeni, sioni kama kuna uwezekano wa kutokuwa na magomvi ndani ya ndoa. Maana simjui mwanamke hata mmoja ambaye anaweza kavumilia wewe baba unalala nje, wewe baba unalala na wanawake wengine. Mimi simjui. Akiwepo mwanamke ambaye anaweza kanyamaza, tujue huyu mwanamke ni mpole sana, mpole sana. Na katika wanawake hao wapole sana, mke wangu hayumo. Kwa hiyo kuna mahali pengine usithubutu. Na nyie ambao unalala nje ya ndoa, tegemea tu magomvi ndani ya ndoa, kwa sababu hakuna mwanamke anataka kuchangia wewe na kuchangia wewe na kuchangia. Hakuna mwanamke ambaye anataka kuchangia wewe kuwa mume wa wote wawili. Si nimesema sana Kiswahili hapo kimepinda pinda hapo. Hakuna. Likewise, hata sisi wakina baba hatupendi kuchangia mwanamke. Kwa hiyo usiguse hapo, wapo ni hatari, watu wanauana wewe. Watu wanapigana risasi. Yaani kabisa unapigwa risasi ya kichwa, unaanguka chini, unakuwa hayati. Hayati, unakufa, unazikwa. Usichezee hiyo kitu. Usichezee mapenzi jamani, utadundwa. Kwa hiyo jilinde. Sijui kama nimelijibu sawa sawa hilo swali, basi Mungu awabariki sana. Linda mdomo. Swali jingine. Swali jingine. Huyu amesema anabarikiwa sana na Pastor Nnunu, Mrs. Donis, leo sijui yuko wapi. Pole Jane, pole Jane. Mama amekwenda, amepeleka watoto kwa appointment ya daktari. Kwa hiyo tutakuwa naye siku ya Alhamisi. Tutakuwa naye siku ya Alhamisi. Mungu akubariki sana. Alafu mama pia unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu akija juu yake anakuja kufanya kipindi hapo. Kwa hiyo labda kesho anaweza akaingia. Kwa hiyo pole pole, Mungu akubariki. Tunampenda. Hata mimi napofanya kipindi peke yangu leo nasikia nimepungukiwa na ubavu, nimepungukiwa na ubavu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Hata hivyo niliona tusiwaache tu msipate hata kitu fulani. Nimeingia tu kwa sababu kweli ya huruma kabisa. Huwa sipendi kufanya mwenyewe. Asante sana kwa swali lako, Mungu akubariki. Swali jingine, swali jingine. Sijui kama niko naelewa maswali yenu hapa. Sijui kama niko naelewa maswali yenu hapa. Swali jingine. Sijui kama umeona namba ya simu, usiache kutext swali, usiache kutext swali. Inawezekana haitokei. Let me see. Hey, hapa itakuwa kazi kidogo. Inawezekana namba hamuioni. Let me see what I can do here. Nope. It's not possible. It's not possible.
Nikisema napandisha hapa uione namba. I don't know if this will be possible. Let me try there. Let's see. Let's see. The namba ipo, namba ipo. Ila sasa let me change here. Na muda unaenda. Nataka uione namba. Uione namba. Maybe there. Let's see. Let's see. Mwingine anapiga simu hapa. Okay, namba inakuja. Sijui kama itaweza kuonekana yote. Mwingine anapiga simu hapa. Pokee namba, nipokee huyu. Bwana asifiwe.
Amina baba.
Mungu akubariki sana, marahaba.
Shikamoo.
Mungu akubariki. Asante sana kujiunga na sisi. I hope mnaiona namba.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Karibu, una swali?
Amina. Hapana, nilikuwa ninataka maombezi, nilituma meseji mkasema kwamba mtaongea na mimi kwa kina.
Ndio.
Sasa ndo nilikuwa ninataka nijue kama mko free au
Sawa kabisa, sawa kabisa. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha Facebook Live na sijui kama na wewe uko kwenye kipindi hicho.
Yeye ndo nimeingia sasa hivi.
Sawa kabisa. Nitapenda tukuombee ukiwa peke yako, tusikuombee tukiwa kwenye Facebook Live.
Ndiyo.
Kwa hiyo baadaye tutakupigia simu tuweze kukuombea.
Haya, asante baba, nashukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina baba, amina.
Amen, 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 amen. Tuangalie swali jingine hapa. Swali jingine hapa. Huyu hapa anasema sijawahi kupigwa, naogopa kupigwa, naogopa sana kupigwa. Ni kweli mama, hakuna anaye enjoy kupigwa hata mmoja. Pole sana. Haya, swali jingine, swali jingine, swali jingine kabisa. Hakuna mtu anapenda kushare mume na hakuna mtu anapenda kushare mke. Ni balaa, usichokoze huko kabisa. Hakuna mwanamume wala mwanamke atakuwa mpole kwenye swala hilo. Yaani leo ni shida kweli jamani. Kwa mara ya kwanza hii kamera imefanya kituko. Kwa mara ya kwanza hii kamera imefanya kituko ambacho siwezi kukirekebisha ghafla kwa sababu ya muda. Basi inabidi tuvumilie vumilie kidogo na Mungu atawasaidia tu. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Sijui kama hiyo namba itaonekana tena. Nishushe tena kidogo. Maybe there. Bado. Okay. Okay. Okay, good. Kidogo zaidi, kidogo zaidi, kidogo zaidi. Maybe there. Namba hiyo inaonekana. Much better. Much better. Hopefully itaonekana yote. Pole sana. I just don't know what to do here. I don't know what to do here. Ukifanya hivi, maybe just a little bit there. Hopefully. Okay. Okay, good. Safi. Swali jingine. Swali jingine. Okay. Okay. Naona maswali yameisha. Nita shift kidogo hapa tuweze kumaliza. Nita shift kidogo hapa tuweze kumaliza. Kuna wale ambao mko hapa Umeolewa au umeoa, lakini unatembea na machungu, yamekupata machungu ya aina yote ile. Nikutie moyo kwamba hakuna ndoa hata moja ambayo iko perfect. Ingawa kuna ndoa zingine zinakuwaga na machungu mengi sana, lakini hakuna ndoa hata moja ambayo ni perfect. Kila ndoa ina machungu yake. Kila ndoa ina machungu yake. Sasa hopefully unaweza kuniona, hopefully unaweza kuniona. Nimejaribu kushusha screen chini uweze kuiona namba ya simu. Hopefully namba itaweza kutokea. Nachotaka kusema ni kwamba hakuna ndoa ambayo ni perfect. Hakuna mume perfect, hakuna mke perfect. Na kwa sababu hakuna mume perfect wala mke perfect, tujue kuchukuliana, tujue kubebeana mizigo, tujue kuchukuliana, tujue kubebeana mizigo. Tukijua kuchukuliana, tukajua kubebeana mizigo, tukajua kuvumiliana, tutaenda mbali, tutaweza kufika mbali. Tunajifunza. Kumbuka kwamba ukimuoa mwanamke au mwanamume, ukimuoa mwanamke au ukiolewa na mwanamume, nyewe wawili you have a different background. Mna background tofauti sana kwenye maisha yenu. Huyu mwingine amekuzwa hivi, huyu amekuzwa hivi, huyu amekuzwa tofauti na huyu mwenzake. Kwa hiyo mnapoanza kukaa pamoja, mnaanza kusomana. Mnaanza kusomana. Mnapokutana mara ya kwanza na kuanza kuishi pamoja, mtagundua vitu vingi sana ambavyo mnatofautiana. Vingi sana mnatofautiana. Pamoja na vyote mnavyotofautiana, lazima ujitahidi sana kumuelewa mwenzako. Lazima mjue kuchongana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapofikia mahali mmekaa na mume wako au mke wako miaka 5, miaka 7, miaka 10, mmechongana kiasi kizuri. Mmechongana kiasi kizuri sana. Mume wako anajua ni nini hupendi, mke wako anajua ni nini hupendi, mmechongana vizuri sana. Wakati mwingine afadhali muendelee ninyi kuvumiliana na kusameheana na kuendelea kuchongana kuliko ukidhani kwamba utamwacha huyu ukaoe mwingine au utamwacha huyu ukaolewe na mwingine. Ukienda kutafuta mwingine, mnaanza upya tena kusomana. Na kwa sababu wewe sio perfect, kwa sababu wewe sio perfect, hata huyo mwingine utakwenda kumchukua bado mtagongana, kwa sababu na yeye sio perfect. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuona kwamba huyo uliye naye mnafanya vizuri, mnatiana moyo, mnafundishana, mnachongana, mnajua kusameheana na kubebeana mizigo, muweze kwenda mbele. Kinachohuzunisha ni pale ambapo unaolewa au unaoa mtu ambaye haogopi Mungu. Wako ambao hawaogopi Mungu na bado wana adabu, bado unapata shida kuweza kuwajua. Lakini kumuogopa Mungu ni cha kwanza ambacho kinasaidia kujua namna pia kujiheshimu ndani ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hakuna mwanamke perfect na hakuna mwanamume perfect. Sasa ngoja ni kama nilivyosema, ngoja ni switch kidogo niingie kwenye vitu fulani ambavyo ni vitakusaidia, alafu tutakuwa tumemaliza. Tutakuwa tumemaliza. Vitu vichache tu. Vitu vichache tu. Vitu vichache tu, alafu tutakuwa tumemaliza. Haleluya. Haleluya. Vitu vichache tu hapa tutakuwa tumemaliza. Okay. Juzi nilizungumzia kuhusu vitu vinavyosababisha ajali katika ndoa. Nikazungumza nafikiri vitatu. Nilizungumza distracted driving. Nikasema kwamba unapokuwa mwanaume unaendesha gari la ndoa, angalia usiwe distracted, kwa sababu umebeba mke na wakati mwingine watoto wanakuja, unabeba mke na watoto. Angalia usiwe distracted, kusiwe na vitu ambavyo vinakutolea attention yako kwenye ndoa na watoto. Una jukumu la kuibeba ndoa, una jukumu la kubeba mke, kuwapeleka kule ambako mnapaswa kwenda, kwenye mafanikio, kwenye raha na mambo mengine huko mbele kwenye maisha. Lazima ujilinde na vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukatoa macho kwenye barabara ukaanza kushangalia vitu vingine. Nikazungumzia drunk driving.
Drunk driving, uendeshaji huku ukiwa umelewa. Nikasema kwamba kuna vitu vinatulevya, sio pombe. Kuna vitu vinatulevya katika ndoa. Nikasema kwamba mwanamume mwingine analeweshwa na mali, anapenda pesa kuliko mke. Kuna mwanamke mwingine anapenda pesa kuliko mume. Yaani kuna mwanamke anaweza akapenda pesa kiasi ambacho yuko radhi kulala nje ya ndoa. Kuna mwanamume anaweza penda pesa kiasi ambacho mke sio thamani. Lazima uangalie vitu gani vinakulevya, kwa sababu hivi vinavyokulevya vitasababisha upate ajali kwenye ndoa, au vitaleta ajali ya ninyi kugombana. Mtagombana, mtagombana, mtafika mahali fulani mtashindwa kuendelea na ndoa. Lazima ujiepushe na vitu vinavyokulevya. Mtu mwingine ameleweshwa na ndugu zake. Ndugu zake ndio everything. Wewe huna thamani. Wewe huna thamani. Ni ndugu zake ndio wana thamani. Hilo ukileweshwa na hilo litakuletea shida kwenye ndoa. Lazima ujilinde. Lazima ujilinde. Haya. Cha tatu, nikazungumzia speeding, kukimbia spidi sana. Hivi ni vitu vinasababisha ajali katika maisha ya kawaida. Mtu ambaye anaendesha gari huku ana pay attention kwenye vitu vingine, ana text, anaangalia angalia huku ha pay attention barabarani, anaweza kasababisha ajali. Na kwenye ndoa nimeeleza. Barabarani pia mtu anaweza kasababisha ajali ya gari kwa sababu ya kuendesha amelewa. Na ni ya ndoa nimeeleza pia. Kuna watu wengine kuna vitu vimewalewesha ndani ya ndoa. Mtu mwingine yeye amejaa ndugu zake, nimeshaeleza. Cha tatu ni speed. Mtu mwingine ndani ya ndoa anaenda haraka sana, anafanya maamuzi ya haraka sana. Magari ya kawaida ukikimbia spidi sana, kuna mahali pengine ni kona. Lazima uwe mwangalifu mahali pa kona, usisababishe ajali. Mahali pengine kuna wanyama wanavuka barabara, lazima uwe mwangalifu na spidi. Na kwenye ndoa ni the same thing. Uwe mwangalifu na namna ambavyo unakimbia au unakwenda haraka ndani ya ndoa. Kuna vitu vingine ndani ya ndoa usifanye haraka sana. Lazima muwe na muda wa kuchunguzana, kusomana, kuelewana, na vitu mbalimbali ili viwasaidie mjue na mwendo gani muutumie. Ukiwa na spidi sana, lazima tuwasaidie ndugu zangu, lazima tuwasomeshe watoto wadogo zangu. Mnasomesha wadogo zako, ndoa bado ni changa, mnasomesha tu, mwingine mmeoana tu, tujenge nyumba Afrika, tujenge nyumba Afrika. Kwanza sisi tunaokaa huku nje huku, sijui wangapi tuko, unaweza kunyosha mkono kama mnaweza. Tumeshaibiwa sana. Unatuma hela Afrika. Mwingine niliambiwa juzi alikuwa anatumia ndugu yake pesa Afrika mjengee nyumba. Huyo ndugu yake anapiga picha nyumba za jirani nzuri anamtumia. Huyu anajua nyumba inajengwa, nyumba inajengwa. Kumbe anapigiwa picha za jirani. Tumedanganywa. Mwingine unajengewa nyumba hata picha hutumiwi. Siku ukitokelezea unakuta kitu cha ajabu. Mwingine juzi ameniambia alituma pesa kununuliwa kiwanja. Pesa zikafika, kiwanja hakikununuliwa, na huyo aliyetumiwa akatumia hizo pesa kwa mambo yake. Huyu aliyemtumia akamwambia nilikutumia pesa. Yule aliyetumiwa akasema pesa gani ulinitumia mimi? Akamgeuka. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu, punguza spidi. Mkiingia kwenye ndoa, punguza spidi. Lazima tukae tuelewane tunakwenda na spidi gani. Najua nimekukuta kwenye ndoa, unasaidia wadogo zako, unasomesha wadogo zako, unatuma kila mwezi pesa kwa ndugu zako. Sasa tumeoana, tukae tuanze kujadili tunakwenda na spidi ipi. Si mnanielewa jamani? Pointi za muhimu sana hizo. Cha nne sasa leo. Cha nne ni kuna kitu kinaitwa potholes, mashimo ya barabarani. Unapokuwa unaendesha gari ni rahisi kupata ajali kama upay attention, kama sio mwangalifu na mashimo ya barabarani. Barabara nyingi zinakuwaga na mashimo, na mashimo mengine huwa hayategemewi, they are unexpected, yanakuwa yanatokea tu. Unapoendesha gari la ndoa, kuna mashimo yanajitokezaga.
Wakati mwingine linaweza kuwa ni shimo la baba amefukuzwa kazi. Wakati mwingine linaweza kuwa ni shimo mama ameumia. Wakati mwingine linaweza kuwa ni shimo labda mama amefiwa na mama yake au baba yake. Kuna mashimo mbalimbali, nisichukue muda sana. Kuna mashimo mbalimbali yanajitokeza katika ndoa. Lazima mjue kuendesha. Wewe baba ujue kuendesha gari kwa uangalifu, kuyachunguza mashimo. Mahali ambapo kuna mashimo unapunguza mwendo, ulivuke shimo taratibu. Mahali pengine ni kona. Mnafika kwenye kona, kuna barabara zote zina kona, hakuna barabara isiyokuwa na kona. Huwezi kwenda kwenye kona na spidi ile ile ambayo unakimbia nayo mahali paliponyooka, haiwezekani. Na kwenye ndoa pia kuna wakati maisha, kwa sababu unaishi na mwanamke ambaye hukukua naye, unaishi na mwanamume ambaye hukukua naye, mmekuja pamoja na maisha, wawili mnapokaa pamoja kuna vitu vinajitokeza. Kuna mahali ndoa inafika kwenye kona. Ndoa inapofika kwenye kona, lazima upunguze mwendo. Na mfano napenda kuutumia ni mfano wa pikipiki. Mnapofika kwenye kona, kuna kona zingine lazima nyote wawili mlale upande mmoja kuikata ile kona. Msipolala upande mmoja kuikata hiyo kona, mtapata ajali mbaya sana na ndoa itakufa. Kuna matatizo mengine yanapojitokeza ndani ya ndoa, lazima na wewe lazima unyote wawili mlale pamoja. Wakati mwingine magonjwa yanaingia ndani ya ndoa. Mume uliyemuoa anapata ugonjwa, anabadilika. Mke uliyemuoa anapata ugonjwa, anabadilika. Hiyo ni kona. Ugonjwa, matatizo, si ulemavu, ni kona kwenye ndoa. Lazima ujue namna kumsogelea mwenzako hapo yalipomtokea hayo, ujue namna mnavyokata hiyo kona iliyojitokeza kwenye maisha. Ni mbaya sana kushindwa kukata kona na mwenzako, inaletaga ajali mbaya sana. Nimeshaenda muda gani? Nimeshaenda muda mrefu sana. Nitaishia hapa leo. Nilikuja tu kuwatia moyo, mama leo hayupo, nikasema nije niwatie tu moyo leo. Nitaishia hapa. Mungu awabariki sana. Umeyasikia muhimu. Nitaendelea na mengine siku nyingine, next Thursday mama atakapokuwa amekuja kujiunga na sisi, tutaweza kuzungumza mambo mengine mengi, lakini niseme tu kwamba jaribu kufanya bidii ya kuiombea ndoa yako, jaribu kufanya bidii ya kujiepusha na vitu ambavyo vinaletaga ajali mbaya katika ndoa. Jaribu kumthamini mwenzako, jaribu kumwona mwenzako ana thamani. Vitu hivyo ni vya muhimu sana katika ndoa. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa maswali ambayo wengine mmejaribu kuuliza. Wale ambao nimeweza kuwajibu, Mungu awabariki sana. Wale ambao nimeshindwa kuwajibu, basi tutawajibu next time tutakapokutana. Lakini nashukuru sana kwa wale wote ambao mmeweza kuuliza maswali. Sijui kama kuna swali jingine hapo, ngoja nione. Nione. Sioni sasa maswali mengine. Basi leo nitaishia hapa. Mungu awabariki sana. Leo mama hakuwepo kama nilivyowaambia, tulikuwa na appointment hospitalini ya watoto, kwa hiyo tukahitaji kubadilishana, mama akaenda hospitalini, nikasema nije hapa tu kuwatia moyo. Siku ya Thursday tutakuwa pamoja hapa tukiendelea na mafundisho yetu. Mungu awabariki sana na wapenda. Nitapenda niombe pamoja na ninyi, nikuombee yale ambayo unayapitia. Kuna machungu mengi unayapitia. Na Mungu ni Mungu ambaye anaponya, ni Mungu ambaye anatujali, ni Mungu anayetuthamini. Nataka nikuombee ili Mungu apate kukuponya pale ambapo unapitia uchungu. Mungu apate kukuponya. Hebu tuweze kuomba pamoja, tuweze kuomba pamoja, tuweze kuomba pamoja. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Taylor app.
Thank you Jesus. Tutakwenda kuomba pamoja, nitapenda kuomba pamoja na wewe. Ninaomba tuombe pamoja. Jehova, sante Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya kila mmoja wao ambaye ameyasikiliza mafundisho haya leo. Asante kwa yale ambayo nimeweza kushirikishana nao, na kushukuru sana kwa sababu hawa ni watoto wako. Asante kwa sababu kila mmoja wao anajua uchungu ni nini, anajua maumivu ni nini. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nawaweka mikononi mwako in the name of Jesus. Utawasaidia wale wenye uchungu, utawasaidia wale wenye maumivu, utawasaidia ambao wamekuwa cheated on, utawasaidia wale ambao Bwana wanapigwa, wengine wanapigwa, wengine wanaonewa, wengine wanadanganywa. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwema, utawakumbuka, utawasaidia Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Wako wale ambao leo wanatembea na uchungu kwa sababu mume amelala nje, mume amelala na mwanamke mwingine, wanatembea na uchungu. Jehova, utawaponya machungu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombea hata wale ambao wamepoteza kazi, wale waliopoteza kazi, katika jina la Yesu Kristo. Na waombea Baba, utawasaidia. Maisha yamebadilika, uchumi umebadilika, umasikini umeingia. Mungu mwema, wasaidie, wape kazi waliopoteza kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nakushukuru sana Jehova, asante kwa sababu ya wale ambao ni wagonjwa, wengine ni wagonjwa. Mungu mwema, ninaomba utawaponya walio wagonjwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Waponye walio wagonjwa, waponye walio wagonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayoleta uchungu ndani ya ndoa, magonjwa yanayoleta maumivu ndani ya ndoa, magonjwa ndani ya familia, baba anaumwa, mama anaumwa, watoto wanaumwa, kwa jina la Yesu ninavunja roho za magonjwa, nakemea magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru sana Mtakatifu, ninakupa utukufu wote Bwana. In Jesus name I pray. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kujiunga na mimi leo. Tutaonana tena siku ya Alhamisi saa 5 asubuhi. Thank you again. God bless you. Bye bye.